Cousin huitwaje kwa Kiswahili? Cousin. Cousin huitwaje kwa Kiswahili? My cousin. Ukisema my cousin, binamu. Vizuri, binamu. Kwa hivyo binamu, unasema binamu ana nini? Mna uhusiano naye, si ndio? Si unasema mna uhusiano, uhusiano wa karibu, si ndio? Uhusiano wa karibu ni tofauti na mimi nikiwa hapa, kwa sababu mimi ni mwalimu. Lakini binamu yako mna uhusiano wa nini? Wa kidamu, si ndio? Mna uhusiano naye. Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu vihusishi. Vihusishi, na hapo katikati unaona husi, si unaona husi? Uhusiano. Wakati wote ukiona ile husi, nataka ufikirie uhusiano wako na nani? Na binamu yako. Kwa hivyo vihusishi huonyesha uhusiano uliopo baina ya neno moja na jingine. Kwa hivyo huonyesha uhusiano wa nini? Wa maneno katika sentensi. Vile anahusiana, si unaona vile wewe unahusiana na nani? Na binamu yako, si ndio? Kwa hivyo uhusiano huo. Na mifano ya maneno ambayo yanaonyesha uhusiano ni baada ya, karibu na, kuna zaidi ya, kwa ajili ya. Haya maneno yote yanaonyesha uhusiano, uhusiano baina ya maneno. Kwa hivyo inaweza kuwa ni uhusiano kati ya nomino na viwakilishi au nomino na nomino nyingine. Kwa hivyo ni uhusiano. Kuna aina ngapi? Aina 7 za vihusishi. Tunaanza na aina ya kwanza ambayo ni kihusishi cha wakati au vihusishi vya wakati. Kwa hivyo hapa huonyesha wakati kitendo kinatendeka, yani uhusiano wa kiwakati. Na maneno ambayo yanayotumika katika uhusiano huu wa wakati, angalia kama umeandika yote. Kuna tangu, kabla ya, hadi, baada ya, mwishoni mwa, kisha, alafu, mpaka na kufikia. Ili uone ule uhusiano vizuri wa kiwakati, sentensi ya kwanza pale ni Lilian.
Ameishi kwetu tangu alipobalehe.
Vizuri. Ni wa kiwakati, unaonyesha wakati alianza kuishi kwenyu na sasa ambapo amefanya nini? Amebalehe, si ndio? Haya, pia sentensi hii niambie uhusiano, tulisoma naye hadi kidato cha tatu. Kwa hiyo mlianza hadi mlianza kutoka wakati mlianza hadi kidato cha. Haya, matokeo hayo yatatangazwa baada ya likizo. Kwa hivyo uhusiano wa kitoko baada ya wakati gani? Baada ya likizo. Kisha pili, kuna vihusishi vya mahali. Kwa hivyo huonyesha mahali kitu kilipo na mahali fulani, yani inaonyesha uhusiano wa ujirani, ujirani wa kitu. Kitu na si una jirani, jirani yenu hapa ni nani? Darasa hili kidato cha kwanza kusini ndio jirani. Kwa hivyo ujirani. Na mifano ya vihusishi vya mahali ni kando ya, hadi, mpaka, miongoni mwa, juu ya, juu ya, chini ya, mbele ya, nyuma ya na katikati. Kwa hivyo paka amelala chini ya meza. Si unaona uhusiano hapo? Wa meza. Chini ya meza, uhusiano pale unauona. Chini ya meza, mahali amelala na ni pale chini ya meza. Kwa hivyo unaona mahali fulani, ujirani. Yaani amelala. Amelala wapi? Mahali ni wapi? Chini ya meza. Haya, gari limeegeshwa kando ya barabara. Kwa hivyo kihusishi hapo ni kipi? Kando ya. Kwa hivyo inaonyesha uhusiano wa gari na barabara. Wavulana wanacheza katika uwanja mpya. Kihusishi ni?
Katika.
Kwa hivyo ni uhusiano wa Uhusiano pale ni wa nani? Kule kucheza kwao na uwanja, si ndio?
Vihusishi vya kulinganisha ndio aina ya tatu, kulinganisha. Yaani vitu unavilinganisha, unalinganisha vitu viwili hapa. Kwa mfano au maneno ambayo au vihusishi vya kulinganisha ni kama vile zaidi ya. Tumeandika zaidi ya, kuliko, pia kuna kupita, kushinda, sawa na, mithili ya, kama, ja na mfano wa. Mfano katika sentensi, mtoto huyu ni mrefu kama mamake. Kwa hivyo hapa unalinganisha urefu wa mamake na yule wa nani? Wa mtoto. Vizuri. Hadithi hii ni ndefu kuliko ile. Kihusishi hapo ni kipi? Kuliko, si ndio? Kwa hivyo unaangalia nini? Unaonyesha uhusiano wa hadithi mbili, si ndio? Haya, matokeo haya ni mazuri kuliko ya mwaka jana. Matokeo haya ni mazuri kupita ya mwaka jana. Kihusishi hapo ni kipi? Kupita. Kwa hivyo hapa unaonyesha uhusiano wa matokeo ya mwaka jana na haya ya sasa, si ndio? Vizuri sana. Kisha kuna vihusishi vya sababu. Nne, sababu au kiini. Hapo unaonyesha kusababishwa kwa tendo. Kisababishi cha nini kimesababisha lile tendo. Na mifano ya vihusishi vya sababu ni kama vile tumeandika kwa, kwa kuwa, kwa sababu, kwa vile, kwa ajili ya. Kwa hivyo unaonyesha uhusiano wa sababu. Kenya inasifiwa kwa mbio za masafa marefu. Kwa hivyo unaonyesha uhusiano wa kusifiwa kwa Kenya na masafa yale marefu. Si kihusishi hapo ni kwa. Tulipewa adhabu kali kwa kuwa tulipiga mayowe. Kwa hivyo unaonyesha ile adhabu na kupiga nini? Mayowe. Uhusiano. Nitakuarifu mapema kwa vile sitaki ukose. Kwa hivyo unaona uhusiano wa yeye kuarifiwa mapema na asifanye nini? Asikose. Kwa vile. Kisha kuna vihusishi vya ala. Ala ni kifaa ambacho kinatumiwa au kifaa ambacho ni cha kutenda. Tulisafiri kwa basi kuelekea Nakuru. Uhusiano pale unaonyesha uhusiano wa kusafiri kwao na basi, si ndio? Kihusishi pale ni kwa, si basi, ni kwa. Kihusishi hapa ni kwa. Sita, kuna vihusishi vya a unganifu. Na nilikwambia vihusishi vya a unganifu vile vina mzizi wa a. Na nilikwambia wakati mwingi ni silabi moja. Na vingi huonyesha kumiliki, ni mali ya nani. Unasema mtoto wa mwalimu amefuzu vyema. Kihusishi cha unganifu ni wa. Wa. Kwa hivyo ule mtoto amemilikiwa na nani? Na mwalimu, ni mali ya mwalimu. Au gari la baba limepakwa rangi. Kihusishi cha unganifu hapo ni kipi? La. Vizuri. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu. Kihusishi hapo cha unganifu ni wa. Vizuri. Na mwisho kuna vihusishi au kihusishi na cha mtenda. Kwa hivyo ni uhusiano kati ya kitendo ambacho kinatendeka na yule ambaye anakitenda. Kitendo kinachotendeka na yule ambaye anakitenda. Mfano pale nimekupa wanafunzi waandaliwa chakula na mpishi. Kwa hivyo kitendo pale ni kuandaliwa. Na mtenda ni nani? Mpishi. Kwa hivyo tunaangalia kuandaliwa, uhusiano wa kuandaliwa na mpishi. Pia sentensi, wanafunzi aliadhibiwa na mwalimu wa zamu. Kitendo pale ni kipi? Na uhusiano na mtenda ni nani? Mwalimu wa zamu. Kwa hivyo na pia. Haya, kwa hivyo sasa tuandike vizuri, umeelewa? Tuandike.